Marekani imemwekea vikwazo kiongozi wa jeshi la Sudan ikitaja kuhusika kwake katika uhalifu wa kivita katika mzozo ambao umelitumbukiza taifa hilo lenye utajiri wa mafuta katika hali mbaya tangu mwaka jana, kusababisha njaa, kuua maelfu ya watu na kuwakosesha makazi mamilioni ya wengine. Marekani imemchukulia vikwazo hivyo kiongozi huyo wa kijeshi wiki moja baada ya kumchukulia vikwazo mpinzani wake kwa vitendo ilivyovielezea kuwa mauaji ya kimbari. Vikwazo vya Alhamisi dhidi ya Abdel Fattah al-Burhan na kampuni inayoiuzia silaha Sudan yenye makao yake Hong Kong vinawazuia kuingia Marekani au kutumia njia za usafiri za Marekani na vinawazuia kupata mali zozote nchini Marekani. Vikwazo hivyo vinasababisha pande zote mbili kukabiliwa na changamoto za kiuchumi katika mzozo ambao Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani iliuelezea kama mzozo mbaya wa kibinadamu duniani, lakini athari zake hazitakuwa kubwa kutokana na uhusiano mbaya wa kidiplomasia na taifa hilo kubwa barani Afrika. Takriban wanahabari 67 wanafungwa jela barani kote Afrika, hali hiyo ikiashiria changamoto inayoendelea ya kuwa na vyombo vya habari huru, kulingana na ripoti iliyotolewa Alhamisi. Kesi hizo barani Afrika zinachangia jumla wanahabari 361 waliofungwa jela duniani kufikia Disemba mosi, kulingana na shirika la kutetea haki za waandishi wa habari CPJ. Idadi hiyo ni ya pili ya juu kuwahi kurekodiwa na CPJ. Muthoki Mumo, mratibu wa programu ya CPJ barani Afrika, alisema ripoti hiyo inaangazia mwelekeo wa kimataifa ambapo tawala za kimabavu hutumia sheria kama zana za kukandamiza wanahabari kwa kutumia sheria za usalama wa taifa kupambana na ugaidi na uhalifu wa mtandaoni ili kuhalalisha ukandamizaji huo. Nchi zikiwemo Burundi, Ethiopia na Nigeria zinatumia sheria iliyowekwa kwa ajili ya usalama wa umma kufanya uandishi wa habari kuwa kosa la jinai, Mumo alisema. Nchini Nigeria kuna wanahabari wanne gerezani waliofunguliwa mashtaka chini ya sheria ya uhalifu wa mtandaoni kuhusiana na ripoti zao kuhusu ufisadi, Mumo aliiambia VOA katika mahojiano ya video. Na nchini Ethiopia waandishi sita wapo gerezani, watano kati yao wanakabiliwa na mashtaka chini ya sheria za kupambana na ugaidi. Wanaweza kukabiliwa na adhabu kali ikiwa watakutwa na hatia, alisema Mumo. Nchini Burundi, Sandra Muhoza, mwandishi wa habari wa chombo cha habari cha mtandaoni La Nova, alihukumiwa chini ya sheria za usalama wa taifa baada ya kutuma ujumbe wa WhatsApp. Kesi hiyo, alisema Mumo, ni mfano wa wazi wa kufanya uandishi wa habari kuwa kosa la jinai. Mahakama ya juu ya Brazil Alhamisi imepinga ombi la rais wa zamani Jair Bolsonaro la kurejeshewa cheti chake cha kusafiria kwa muda ili kuweza kuhudhuria kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump Jumatatu wiki ijayo. Harrison Kamau anaarifu zaidi.
Jaji Alexandre de Moraes, ambaye Bolsonaro mara kadhaa amemtaja kuwa adui yake wakati wa kufanya maamuzi hayo, alisema kuwa kwa sasa Bolsonaro hajashikilia wadhifa wote unaomruhusu kuwakilisha Brazil kwenye hafla hiyo na kwamba pia hakuweza kuthibitishia mahakama kwamba alialikwa. Bolsonaro anayekabiliwa na aina tofauti za uchunguzi wa tuhuma za kukatalia ofisini licha ya kushindwa kwenye uchaguzi alipokonywa kibali chake cha kusafiria na polisi Februari mwaka jana kwa kuhofia kwamba angetoroka, ingawa ameendelea kukanusha tuhuma hizo. Rais huyo wa zamani wa Brazil aliomba ruhusa ya kuondoka nchini kuanzia Januari 17 hadi 22 ili kuhudhuria kuapishwa kwa Trump Januari 20 pamoja na kuhudhuria karamu ya watu wanaozungumza Kihispania hapo baadaye. Bolsonaro ambaye amekiri wazi kuwa mfuasi sugu wa Trump kupitia kwenye majukwaa ya kimitandao alisema kuwa alifurahishwa sana na mwaliko huo. "Nitawakilisha wa Conservative, mrengo wa kulia, upande ulio bora pamoja na watu wa Brazil nitakapokuwa Marekani kwa uwezo wa Mungu," Bolsonaro alisema. Hata hivyo, wakili wake hakusema lolote hata baada ya kuombwa kufanya hivyo na shirika la habari la AP.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka studio za Sauti ya Amerika, Washington DC. Wizara ya mambo ya nje ya Misri Alhamisi ilisema utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza lazima uanze bila kuchelewa, siku moja baada ya wapatanishi kutangaza kwamba Israel na Hamas wamefikia makubaliano. Makubaliano hayo ambayo yalitangazwa na wapatanishi Qatar, Marekani na Misri yanatarajiwa kuanza kutekelezwa Jumapili na yanajumuisha ubadilishanaji wa mateka wa Israel na wafungwa wa Kipalestina. Baada ya hapo, maelewano kuhusu kusitisha kabisa vita yatakamilishwa. Tangu makubaliano hayo kutangazwa, Idara ya ulinzi wa raia huko Gaza imesema watu 80 wameuawa na mamia wengine kujeruhiwa katika mashambulizi ya jeshi la Israel. Katika mazungumzo kwa njia ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty ametoa wito wa kuanza mara moja utekelezaji wa makubaliano hayo na kusisitiza umuhimu kwa pande zote mbili kuzingatia vipengele vyake na kufanya kazi kutekeleza awamu zake katika tarehe zilizotajwa. Katika taarifa tofauti, wizara hiyo ilisema Misri iko tayari kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa kuhusu ujenzi wa ukanda wa Gaza, ambako Umoja wa Mataifa ulisema itachukua zaidi ya muongo mmoja kujenga upya miundombinu ya raia. Uingereza na Ukraine Alhamisi zilisaini makubaliano ya miaka 100 huku Uingereza ikiahidi kuipa Ukraine msaada wa kijeshi wa dola bilioni 3.6 mwaka huu. Makubaliano hayo yalitangazwa katika mkutano wao wa pamoja na waandishi wa habari mjini Kiev kwenye ikulu, ambako waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer alijiunga na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Starmer amefanya ziara yake ya kwanza nchini Ukraine tangu aingie madarakani. Starmer aliyataja makubaliano hayo kuwa ya kihistoria na kusema ushirikiano huo mpya unadhihirisha upendo mkubwa uliopo kati ya mataifa yetu mawili. Ushirikiano huo utajumuisha ushirikiano katika sekta za utamaduni, elimu, sayansi na teknolojia. Kuhusu msaada wa kijeshi katika vita vyake dhidi ya Russia, Starmer alisema Uingereza ina mpango wa kuipa Ukraine mkopo wa zaidi ya dola bilioni 2.6. Alisema mkopo huo hautolipwa na Ukraine bali na riba kutoka kwenye mali za Russia zilizoziwiliwa.
Unaendelea kusikiza Kumekucha Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Vita kati ya vikosi vya serikali na makundi ya uasi mashariki mwa Kongo vingali vinaendelea licha ya juhudi nyingi za kurejesha amani, baadhi zikiongozwa na mataifa ya kigeni. Mwenzetu Idi Ligongo amezungumza na mchambuzi wa maswala ya kisiasa Mwamona Thomas akiwa Iowa City hapa Marekani, kutoka chama cha PPDCO, ambaye anaeleza maoni yake kuelekea kumalizwa kwa mzozo huo na iwapo utawala wa Trump utasaidia kwenye juhudi hizo.
Kuhusu swala la usalama, tunasema kwamba vita vinavyoendelea huko mashariki mwa DRC vimekuwa mtaji kwa baadhi ya viongozi wa serikali na wale wa kijeshi kwa faida zao binafsi. Kama ulivyosema, tangu tarehe 31 Desemba mwaka 2024 zaidi ya watu 100 waliuawa kwa mapanga na waasi wa kundi la ADF licha ya serikali ya Kongo na Uganda kutangaza kulitokomeza kundi hilo chini ya operesheni za pamoja kati ya majeshi ya Kongo na yale ya Uganda, yaani Mutualisation des Forces Armees, iliyotangazwa rasmi tangu tarehe 21 Novemba mwaka 2021 bila ya mafanikio yoyote. Kwa hiyo wahenga walisema kikulacho kimo nguuni mwako. Lazima Rais Felix na serikali yake wabaini wapi alipotulia mchawi ili waweze kushinda vita hivyo.
Tumeona juhudi mbalimbali zimekuwa zikifanyika, hasa viongozi hata wa kikanda. Kwa mfano, rais wa Angola amekuwa akionekana kuwa mstari wa mbele kuona kwamba hali ya Kongo inaimarika na kuwa salama. Tatizo liko wapi? Hili swala limekuwa likiendelea miaka na miaka.
Juhudi za kikanda na zile za kimataifa kujaribu kutafuta suluhisho la amani kwa kweli haziwezi kuwa jibu kwa matatizo yanayoendelea nchini Kongo kwa sasa. Kama walivyozungumza hapo, ni muda mrefu, na ndio maana nimesema kwamba lazima rais wa Kongo na serikali yake watambue wapi mahali mchawi amejificha, kwa sababu hizo juhudi za nje haziwezi kuleta suluhisho ikiwa bado ndani mna watu ambao wamesimamia vitu hivyo, ambao wao ndio wanatekeleza mambo hayo. Itakuwa vigumu, hata juhudi zote za kimataifa zifanye nini, hazitapata suluhisho.
Nini sasa unataka kuona kinafanyika? Kwa sababu kwa mazingira ambayo yapo hasa eneo la mashariki, umegusia tu kundi la ADF, lakini tunajua kuna kundi la M23 na kile ambacho kinaonekana linazidi kuimarika na wakati mwingine kuchukua hata maeneo ambayo yalikuwa yanashikiliwa na serikali ama jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC.
Nimegusia kusema kwamba wahenga walisema kikulacho kimo nguuni mwako. Ina maana kwamba ni ndani ya nchi au ndani ya serikali ya Kongo ndimo walimo watu ambao wanawasiliana na hao waasi wa M23, na ndiyo wanawapa nafasi ya wao kuzidi kuteka maeneo ambayo serikali ilikuwa imedhibiti.
Kwa sasa hivi wapo katika mji wa Sake ambao upo karibu na mji wa Goma. Ni jambo la kushangaza.
Basi huyo ni Mamona Thomas akizungumza nasi kutoka Iowa City hapa Marekani.